Praise God, children.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you still keeping yourself safe?
Yes.
It's another day that God has given unto us. We appreciate this day, Sunday 24th May. We are so grateful for God.
Amen.
And now, to start our class, we are going to bow for a word of prayer. Let us pray. Abba Father, we come before thy presence this morning. We give all the glory, we give all the honor to you, dear King of glory. You are a faithful God. That's why we come before thy throne, O God, to adore you and to worship you, dear King of glory. Father Almighty, we know we have sinned against you, dear King of glory. We've done things, O God, that have made you angry unto us, O dear King of glory. We pray, Abba Father, that you may forgive us, O dear King of glory. Our sins, Jehovah King of glory, may you forgive us that we may be clean once more, dear King of glory. We worship you, we honor your name, O God. We pray for our parents, O God, for bringing us to church, for giving us this opportunity, clothing us, giving food, O dear God. We bless you, dear King of glory. Even as we sit down and listen to your word, O God, may you speak unto our spirits, O God. Help us to have a spiritual growth. In Jesus' name we pray.
Amen.
Praise God, children.
Amen.
Amen.
Now we are going to stand up for a short chorus as we continue. Let's stand. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Nimetafuta,
Nimetafuta kote kote, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Nimetafuta,
Nimetafuta kote kote, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Wow. Thank you. Children, you can now sit down. And I will remain studying. Now, we are going to hear the word of God.
Amen.
Oh, sorry. I have not reminded you my name. Who remembers my name? Can I see? Yes, I can see some few hands there. I'm Teacher Eva, and more to that, I'm born again. This time, we are going to welcome our teacher Nicholas to give us our sermon today. Bwana asifiwe.
Amen.
So children, sit down, relax, and listen to the word of God.
Amen. Tupigie Teacher Eva makofi, tumpigie makofi. Amen, amen. Mimi naitwa Teacher Nicholas, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na tunaenda kusikia our Sunday school leo, tunaenda kusoma kuhusu the gifts. Na kabla tuendelee, niko na two beautiful pictures here. Who can see these? Can you see hapo kuna watoto wa shule wanapatiwa gift, wanaperform hapa. Tunaona kuna mzazi na kuna watoto wamefunga line. Amen. Now I have another picture here ya watu wenye wameshinda sports, yaani watoto ile shule hapo jirani na kwetu wameshinda katika sports, wanapatiwa gift. Amen.
Amen.
Now tukifunga shule ama shule zikaribia kufunga, kila wakati tunakuanga na prize giving day. Na katika prize giving day huwa tunapatiwa zawadi kulingana na masomo. Kuna yule alifanya vizuri kwa Kiingereza anapatiwa zawadi, yule amefanya vizuri kwa Kiswahili anapatiwa zawadi, mwenye amefanya vizuri kwa CRE anapatiwa zawadi, na pia mwenye alitop kwa darasa lote anapatiwa zawadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo leo tunaenda kuongea kuhusu zile gift ama zile vipawa tunapatiwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuko na kadhaa hapa. Kwa hivyo somo letu la leo linatoka katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 12, and these are the gifts zenye tunaona Roho Mtakatifu anatupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
And to start with, we have a gift of wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema wisdom.
Wisdom.
Na wisdom ni nini? Wisdom ni hekima. Sema hekima.
Hekima.
And actually Biblia inatuambia kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anataka zawadi ama nani anataka gift ya hekima? Hekima Kevo.
Ndio.
Wow, tumpigie makofi. Huyo Mungu amempatia gift ya hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
We have another gift called the gift of knowledge, the gift of knowledge, and here we have our gift of knowledge. Bwana asifiwe.
Amen.
And the gift of knowledge it's understanding the word of God. Praise God.
Amen.
Gift of knowledge kwa Kiswahili ni kusema ni kuelewa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona nataka gift of knowledge. Rosie, Rosie. Wow, imeenda kwa Rosie. Rosie amepata the gift of knowledge. Praise God.
Amen.
Na tuko na gift ingine ya faith. Kwa Kiswahili faith tunaita imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na faith ni nini class? Faith ni kuamini kwa zile vitu huwezi ziona, huwezi zishika, lakini unajua ziko na unaamini. Bwana asifiwe.
Amen.
And the gift of faith, this is our gift of faith. Sio niko na kala mzuri. This is faith. This gift tunaenda kupatia Faith. Faith yako, Faith ndio ile kule nyuma.
Ndio hiyo.
Faith. Faith. Wow, let's appreciate, tumpigie makofi. That was our gift of faith. Na Roho Mtakatifu ametupatia a lot of gift. Tuko na gift of healing. Sema gift of healing.
Healing.
Na healing ni uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Gift of healing tumepeana. Then you have another gift, the gift of doing miracle. Bwana asifiwe.
Amen.
And the gift of performing miracle, it's here, it's here. Let's have it, let's have it. Here it is. The gift of doing miracle. Bwana asifiwe.
Amen.
And what is miracle? Miracle ni kutenda zile vitu kwa kama mwanadamu hawezi tenda hadi uongozwe ama usaidiwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, doing those things personally you cannot do, not unless you have the help of the Holy Spirit. And these are gift of miracle. Oh, are we going to give this gift? A gift. Ever, ever, shika. Wow, that is the gift of miracle. Bwana asifiwe.
Amen.
Then you have another gift. We call it the gift of prophecy. Praise God.
Amen.
Praise God, church.
Amen.
Yes. What is prophecy? Nani anajua prophecy? Nani anajua prophecy? Ah, good. Now prophecy ni kuongea ama ni kuwa na uwezo wa kuona yale mambo yatakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, kwa Kiingereza tunasema the ability of telling the things that will come. Praise God.
Amen.
And this is our gift of prophecy. Wacha tupatie Isaiah. Isaiah yuko wapi? Haya, Isaiah, chukua gift ya prophecy. Wow, tumpigie makofi. That was the gift of prophecy. Na kwa mfano, tuseme kama last year kuna mtu angetuambia this year tutakuwa na ugonjwa kama huu, angekuwa ameprophesy. Na prophecy ili kuwe prophecy lazima ikuje kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tuko na prophet Isaiah, na ndio tukapatia mtoto wetu kwa class Isaiah that gift of prophecy. Bwana asifiwe watoto.
Amen.
Now tuko na gift of discernment. Sema discernment. And this is the discernment.
Discernment.
These are gift. And the gift of discernment ama discernment ni kuwa na uwezo wa kujua ile roho iko ndani ya anayenena. Kwa mfano ama kwa Kiingereza tunasema the ability of telling the kind of the spirit of this and or doing the difference between the evil spirit and the good spirit. Bwana asifiwe. That is discernment.
Amen.
Na kwa Kiswahili discernment ni kama kutofautisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Now who want this, the gift of discernment, the gift of Rosie, that the gift of discernment. Let's appreciate amepata the gift of discernment.
Discernment.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now we have another gift remaining. The Holy Spirit has given us a lot of gift. We have the gift of speaking in tongues. Gift of speaking in tongues.
In tongues.
And tongues ni ulimi. Tongues ni ulimi. Kwa hivyo tunaposema kuongea na ndimi tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwa mfano unapata kama umeokoka, ule mtu ameokoka ukijazwa na Roho Mtakatifu, you have the ability to speak in different languages.
Languages.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukisoma katika the book of Acts ama Matendo ya Mitume, Acts chapter 2 verse 4, Biblia inatuambia jinsi wanafunzi wa Yesu wakiwa wanaomba, Roho Mtakatifu alikuja akawajaza na watu wakaongea na ndimi ama wakanena kwa ndimi.
Matendo ya Mitume.
Bwana asifiwe. And even in our church we do witness the gift of speaking in tongues. Tunaona pasi akiomba is speaking in tongues, elders and other people in the church, si ndio? Who want this gift of speaking in tongues? Want this gift? Jemu, Jemu, Jemu.
Mimi, mimi, mimi.
Wow, that the gift of speaking in tongues. Let's appreciate. Let's appreciate Jemu. Now we have our last gift, The gift of interpreting tongues. Bwana asifiwe. Kumbuka tumesema gift of speaking in tongues ni kule uwezo wa kuongea na roho, ama roho anakupatia uwezo wa kuongea na lugha tofauti ambayo kwa kawaida ama kwa kibinadamu huwezi jua maana yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji uwezo wa kujua anayeongea kwa ndimi ananena nini.
Amen.
Now the Spirit gives us that the gift of interpreting those tongues. Bwana asifiwe. And this is a gift of interpreting tongues.
Amen.
Let's give it to Maurice. Maurice. Wow. That is the gift of interpreting tongues. Bwana asifiwe. Now all these gifts simplify the body of Christ.
Amen.
Wacha nisimame class muone. Kwa mfano, hapa niko na mkono, hapa niko na jicho, niko na sikio, niko na mguu. All that simplify the body of Christ ama mwili wa Yesu.
Christ.
Kwa hivyo ni kumaanisha the gift of speaking tongues is not bigger than the gift of
Healing.
healing. Hiyo ni kumaanisha pia ni kama kusema mkono huwezi sema ni mkubwa kuliko mguu, ama sikio huwezi sema ni kubwa kuliko jicho. They are all the body of Christ. Bwana asifiwe.
Christ.
Let's appreciate teacher for telling us that.
Amen.
Amen, amen. Now all these gifts, they tell us venye si wote kwa kanisa tuko na umuhimu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaohubiri kwa kanisa ni muhimu, wanaotusaidia kuosha kanisa ama kusafisha ni muhimu, wanaofika mapema wanapanga viti ni muhimu, na pia wanaotuimbisha na kutuhubiria.
Amen.
Bwana asifiwe. Because all those are kind of different gift that the Holy Spirit has given us.
Amen.
Praise God. Na hizi gift Roho Mtakatifu ametupatia for the honor and the glory of God.
Amen. God.
Kwa hivyo usije ukaringa na ile gift ama kipawa Mungu amekupatia. Mungu amekupatia ili uweze kumtukuza na hicho kipawa kupitia kusaidia wengine. Amen.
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 And that is our sermon today. Now I want to give it back to our teacher Evelyn aendelee. Amen.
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 Karibu Teacher Eva.
Thank you, Teacher Nicholas. Now we have heard about the gift of the Holy Spirit. Si ndio? And because they are different, now I know they are back at home. You are watching us and maybe you have a need. Si ndio? Na unaona Mungu ametupia gift mingi, so you can believe in God and he's going to do marvelous and mighty things. Si ndio? Pia huko nyumbani kuna watoto ambao hawajaokoka.
Amen.
Si ndio? Tutarudi tu kwa mchungaji, kwa Teacher Nicholas ndio aombe na wale watoto ambao wako na mahitaji na pia wenye wanataka kuokoka. Si ndio? Watoto tufunge macho ndio tuombe.
Amen. Nani ako na mahitaji? Mahitaji kama mam ni mgonjwa, tuombee ugonjwa wa corona iishe, alafu tukirudi shule tueleze. Tumekaa sana bila kushika vitabu. Nao wacha tuombe. Mungu Baba uishiye milele, twaja mbele zako kipindi hiki mfalme umetupatia kuwa katika nyumba yako sisi pamoja na watoto wetu mfalme. Tunakuabudu Mungu ni kwa maana imekupendeza Bwana kufanya hivyo Bwana katika maisha yetu mfalme. Tunataka kuombea wale watoto Bwana ambao kuna wazazi wagonjwa nyumbani Mungu, ukanyoshe mkono wako uponyaji mfalme ukawafikie e Mungu ishie milele Bwana. Tunakumbuka taifa letu Bwana na dunia yote kwa ujumla, hasa wakati huu Mungu tunapitia changamoto la gonjwa la corona e Mungu ishie milele Bwana. Biblia inatuambia kwamba hakuna jambo lililo ngumu kwako ambalo huwezi kulitimiza mfalme. Na inatuambia kwamba Bwana lolote tutakaloomba e Mungu Bwana utatutimizia Mungu ishie milele Bwana. Kwa wakati huu Mungu tunakuomba ukatuondolee hili janga Bwana, ukatusaidie Bwana hata kufuata yale maagizo tunapatiwa na serikali Bwana ili kujikinga mfalme wa falme. Kwa wale Bwana wamepoteza kazi katikati ya wazazi wetu na katika taifa hili mfalme, tunakuomba Bwana ukazidi kuwaprovidia Mungu, ni kwa maana ni wewe Mungu unayepeana Mungu ishie milele Bwana. Tunaliombea kanisa letu la PCEA Bahati Bwana, tunaliombea hata lile la Lidima na lile la Bethsaida Mungu ishie milele Bwana. Hata watu Bwana waumini wanaposalia nyumbani, wacha Mungu kazidi kuwa pamoja na mfalme. Bariki watoto wetu Bwana, wacha wakazidi kukua kikupendeza mbele zako Bwana na hata mbele za wazazi wao Mungu ishie milele. Katika jina la Yesu Kristo watoto tuseme amen, amen, amen.
Amen.
Karibu Teacher Evelyn.
Thank you. Now we are going to do the memory verse. Teacher Ruth will read us in the memory verse. Teacher Ruth, karibu.
Asante.
Tufundishe memory verse.
Habari zenyu watoto na wazazi mkiwa huko nyumbani.
Mzuri.
Tuko poa.
Mungu amemtendea vizuri.
Eh.
Haya, siku ya leo tunasoma memory verse. Haya. Memory verse yetu Itatoka kwa Matthew 7 verse 11. It says, if then who are evil know how to give good gifts to our children, how much more will your Father in heaven will give those who asked him? Turudie tena. Our memory verse comes from the book of Matthew, chapter 7, verse 11. It says, if you then, who are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give good things to those who asked him? Matthew 7, verse 11. Sasa watoto tuseme pole pole mkirudia. If then, our memory verse
Our memory verse
comes from Matthew 7,
comes from the book Matthew
chapter 7,
verse 11. If then,
If then,
who are evil,
who are evil,
know how to give good gifts
know how to give good gifts to your children, how much more
to your children, how much more will your heavenly Father
will your heavenly Father give good things
give good things to those who asked him?
To those
Who ask him?
Matthew 7 verse 11.
Matthew 7
Verse 11.
Sasa hapa watoto tuko na difficult words. Sasa jina moja ni hii evil. Evil maana yake ni kusema sisi ni wakosefu kwa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya jina evil. Gifts, tumefundishwa gifts na Teacher Nicholas. Ni hizo zawadi tunapewagwa. Roho Mtakatifu hata yeye anatupea zawadi mingi, ndio zinaitwa gifts. Aya, things. Ni hizo sasa, things ni hizo vitu zote tumepewa na Roho Mtakatifu. Na ndio tumepewa hiyo ya wisdom, healing, hizo gift zote ndio Roho Mtakatifu ametupea. Sasa tunaweza rudia hiyo memory verse tukua sisi zote pamoja. Haya, our memory verse, Matthew 7 verse 11. It says, if you then who are evil know how to give good gifts to your children, how much more your heavenly Father give good things to those who ask him. Matthew 7 verse 11. Sasa watoto, tukienda tuko nyumbani saa hii, tuambie wazazi wetu watufundishe hiyo memory verse, ndio tukikuja siku hiyo ingine tuwe tunaijua vizuri bila kusoma pahali popote, si ndio? Haya, Mungu awabariki. Sasa tutarudi kwa Teacher Evelyn atuongoze na ile wimbo ya leo atatufundisha.
Thank you, Teacher Ruth. Watoto sahii ni wakati wa uimbaji, si ndio? Tajifundisha a new song or maybe hiyo wimbo kuna watu wanaijua, si ndio? Hii wimbo yetu iko na verses mingi, lakini they are all parts of our body. Nitapea Teacher Nicholas hii ashike na Teacher Ruth hii. It's a continuation kutoka hii tunaenda kwa hii iko na Teacher Nicholas alafu kwa Teacher Ruth. And our song says, be careful. Be what?
Be careful.
And I'll read the words as they are. Be careful, little eyes, what you see. There is a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see. Again, be careful, little eyes, what you see. There is a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see.
And this is our tune. I'll sing the first verse. The next verse is talking about the ears. So we use our ears to do what?
To
To hear.
So the ears will say, be careful little ears, what you hear.
Hear.
Sawa sawa.
Yeah.
So I'll sing this song. Be careful, little eyes, what you see. Be careful, little eyes, what you see. There's a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see. I'll repeat as you hum. As you do what?
He hum.
Humming is doing this. You can still, even you can nod your head, sindio? So let's go. Be careful, little eyes, what you see. Be careful, little eyes, what you see. There's a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see. I will be singing all together. So be careful, little eyes, what you see. Be careful, little eyes, what you see. There is a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see. So we go the ears, sindio? So that we will do the eyes and the we'll do the eyes and the ears. The other part will sing at home. Sindio?
Yes.
When you say hearts, little hearts, what they touch.
Touch.
Little feet, where they go.
Go.
Now at home, be careful. You have been told to be very careful with what we touch because you don't know the surfaces we are touching, whether they have the virus. Sindio?
Yes.
So be careful with your hands, what they touch. Also, where you go, watch out where you go. Sindio? So we'll do the eyes for now and the ears.
Yes.
Sindio?
Yes.
And we do like this. These are our ears. Ama ni hizi? Yes, I see you are attentive. These are our eyes and these are our
Ears.
So we do the ears, the eyes, and the ears.
ears.
So be careful, little eyes, what you see. Be careful, little eyes, what you see. There's a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little eyes, what you see. So now we go to ears.
Yes.
So be careful, little ears, what you hear. So be careful, little ears, what you hear. There is a Savior up above, watching over you with love. So be careful, little ears, what you hear. Wow, it's a nice song, sindio?
Yes.
So let's perform, let's practice, practice. By the time churches zinafunguliwa, tutakuwa tunaifanya with action, si ndio?
Yes.
Mbarikiwe. Tumefika mwisho wa service ya leo ya classes zetu za Sunday school, and we are going to close with the word of grace and then say hi to your parents, si ndio?
Yes.
Sisahau na wakumbushe juu tukikuja church wanatupeanga sadaka, pia sisahau kutoa sadaka, si ndio?
Yes.
So let's say the grace.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Stay at home and stay safe. God bless you.